Habari za ulimwengu. Dar es Salaam. Bosi anyongwa na mfanyakazi wake wa ndani. Mfanyakazi wa ndani atuhumiwa kumnyonga bosi wake. Cecilia Songomba mwenye umri wa miaka 56, mkazi wa kata ya Pugu, amenyongwa na kamba ya katani chooni. Mtuhumiwa wa mauaji hayo ni houseboy mkazi wa Kaliua, Tabora, ambaye ametoroka nyumbani hapo baada ya tukio. Mfanyakazi huyo walikaa naye kwa wiki mbili, ambapo katika nyumba hiyo walikuwa wakiishi watatu. Siku ya tukio, mume wa marehemu aliporudi aligonga mlango bila kufunguliwa, akaruka ukuta na kumkuta mkewe amenyongwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mfanyakazi wa ndani atuhumiwa kumnyonga bosi wake. Dodoma. Spika wa Bunge wa Tanzania Job Ndugai amesema iwapo haja ya kufungua mjadala wa elimu, na ndiyo maana wabunge wamekuwa wakisema washirikishwe. Hivyo Watanzania wanalalamika mfumo wa elimu, wanataka majadiliano. Akiwa bungeni leo jijini Dodoma, amewaambia waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako, sisi tunataka elimu ya Tanzania tuitazame. Hayo sijui ipo wizara gani, sisi kama wananchi haituhusu, tunataka tuseme tunataka nini kwenye elimu. Ameongeza tena, elimu ya chuo kikuu ndiyo watu wanalalamikia kuliko hata ya chini. Mliangalie vizuri ndani ya serikali namna gani ya kushirikishana. Ni taarifa kutoka kule jijini Dodoma. Ndugai awataka Watanzania wanalalamikia mfumo wa elimu, wanataka majadiliano. Huyo ni spika wa bunge wa Tanzania Job Ndugai amesema ipo haja ya kufungua mjadala wa elimu na ndiyo maana wabunge wamekuwa wakisema washirikishwe. Dar es Salaam. RC Makalla aagiza wenye ulemavu wapewe vizimba vya biashara Karume. Aidha, chama cha watu wenye ulemavu kimeomba ruhusa ya kuingia mjini kwa kuwa madereva wa bajaji wenye ulemavu hawawezi kushindana na wengine kwenye kutafuta abiria. Watu wenye ulemavu walipewa vibanda 300 eneo la Machinga Complex. Ni taarifa kutoka kule jijini Dar es Salaam. RC Makalla aagiza wenye ulemavu wapewe vizimba vya biashara Karume. Kagera. Wabunge wapinga mkoa wao kumegwa ili kuunda mkoa wa Chato. Mchakato wa kuunda mkoa wa Chato umekumbana na changamoto baada ya wabunge wa majimbo ya Kagera kupinga mkoa huo kumegwa. Kamati ya ushauri ya mkoa wa Geita imependekeza kumega wilaya ya Chato na Bukombe Geita, wilaya ya Biharamulo na Ngara Kagera na sehemu ya Kakonko Kigoma kuunda mkoa wa Chato. Hivyo wilaya ya Chato ilianzishwa mwaka 2007 ambapo hivi karibuni Rais Samia wanaendelea na mchakato wa kuifanya wilaya hiyo kuwa mkoa. Ni taarifa kutoka kule Kagera. Wabunge wapinga mkoa wao kumegwa ili kuunda mkoa wa Chato. Kigoma. Mbunge ataka dagaa wa Kigoma waitwe dagaa wa ziwa Tanganyika. Mbogo asema dagaa wa Kigoma waitwe dagaa wa ziwa Tanganyika ili kulitangaza ziwa. Mbunge wa Msimbo Richard Mbogo amependekeza dagaa wa Kigoma kuitwa dagaa wa ziwa Tanganyika kwa kuwa wanavuliwa Kigoma na Rukwa. Amesema mabadiliko hayo yatasaidia kulitangaza ziwa Tanganyika ambalo kupitia dagaa hao baadhi ya mikoa imenufaika kiuchumi. Ni taarifa kutoka kule Kigoma. Mbunge ataka dagaa wa Kigoma waitwe dagaa wa ziwa Tanganyika. Dodoma.
Serikali itafute mfumo wa wastaafu kupata fedha kwa wakati. Mbunge Mwita Getere ameitaka serikali kutafuta mfumo thabiti ili wastaafu waweze kupata fedha zao, akisema watu wanakufa wanadai hela. Kwa nini mtu ametumikia nchi hii anakufa adai hela? Ameongeza suala la wastaafu ni kero kubwa katika nchi yetu. Serikali inatakiwa kujitahidi kwenye suala hili, kwani wastaafu wanaolia na kwenda kwenye maofisi ni wengi kuliko ilivyo kawaida. Ni taarifa kutoka kule jijini Dodoma bungeni. Mbunge Mwita Getere ameitaka serikali kutafuta mfumo thabiti ili wastaafu waweze kupata fedha zao, akisema watu wanakufa wanadai hela. Kwa nini mtu ametumikia nchi ili na anakufa anadai fedha? Ethiopia. Mtandao wa kijamii wa Facebook umefuta ujumbe wa Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed uliowahimiza wananchi kujipanga na kuandamana kwa njia isiyovunja sheria wakiwa na silaha ili kuzuia waasi wa TPLF. Facebook imesema imeondoa ujumbe huo kwa sababu unakeuka sera yake ya kuhusu kuchochea ghasia. TPLF ambayo hivi karibuni imedhibiti mji muhimu imekuwa ikipambana na vikosi vya serikali kwa mwaka mmoja. Ni taarifa kutoka kule Ethiopia. Facebook yafuta ujumbe wa waziri mkuu uliowataka wananchi kuandamana. DRC Congo. DRC Congo yaripoti visa vipya 8 vya Ebola. Maafisa wa afya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamedhibiti visa vipya 8 vya Ebola jimbo la Kivu Kaskazini, ikiashiria mlipuko mpya katika taifa hilo. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, katika visa hivyo walifariki duniani 6 mlipuko uliopita ambao uligharimu maisha ya watu 2287 tangu Agosti 2018 ulitangazwa kuisha Juni 2020. Taarifa kutoka kule jijini Kongo, visa vipya 8 vya Ebola vyaripotiwa. Na katika michezo na burudani, tunaanzia leo jicho letu kule Zimbabwe. Bondia afariki baada ya kupigwa koo ulingoni. Bondia Taurai Zimunya mwenye umri wa miaka 24 amefariki baada ya kupigwa knockout KO katika pambano lisilo la ubingwa lililopiganwa mjini Harare. Zimunya alipigwa ngumi nyingi za kichwa. Maswali yamekuwa mengi kuhusu utaratibu wa usalama katika masumbwi nchini humo. Bodi ya kitaifa ya kudhibiti ndondi na mieleka ya Zimbabwe ZNBWCB wanaendelea na uchunguzi. Na katika michezo na burudani, tukielekea kule nchini Tanzania, CAF yaiondoa Biashara United kwenye kombe la shirikisho. Biashara United yaondolewa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho. Ni shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeiondoa timu ya Biashara United katika mashindano ya kombe la shirikisho kwa kutofika uwanjani kwenye mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli Libya. CAF imesema sababu zilizoifanya Biashara United kushindwa kwenda Libya kucheza hatua ya pili ya raundi awali hazikutokana na dharura. Mechi hiyo ilitakiwa kuchezwa Oktoba 23 huko Benghazi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Na watakieni siku njema, shukran sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.